Nicholas Mbai akiwa katika kaunti ya Machakos. Kwa sasa tunafululiza hadi huko Bungoma ambapo taifa hili linapoadhimisha siku ya elimu, baadhi ya wazazi na wanafunzi katika kaunti ya Bungoma hawana sababu za kusherehekea. Wito ukitolewa kwa mtaala wa umilisi CBC kuendelezwa hadi vyuoni. Hali ya umaskini nchini imechangia pakubwa watoto wengi kukosa kupata elimu, huku wengine hata baada ya kupata msaada wa kifedha wamekosa mahitaji muhimu kuendeleza masomo yao. Mwanahabari wetu Wanji Sostin ametembelea baadhi ya familia zilizohangaika kuelimisha wanao katika kaunti ya Bungoma na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Mtaa wa mabanda mjini Webuye. Hapa tunakutana na Austin Kiveu akichapa kazi shambani. Kiveu, mwanafunzi aliyefanikisha mtihani wa KCPE mwaka jana na kujizolea alama 381 na kuitwa katika shule ya upili ya St Anthony's Kitale. Hapa nyumbani taswira tunayokumbana nayo ni ya uchochole. Babake Silvanus Lugonzo alikuwa mfanyikazi wa kampuni ya kutengeneza karatasi ya Webuye Pan Paper, na anasema kusambaratika kwake ndiyo ilikuwa mwanzo wa ngoma ya uchochole.
Wakati Pan Paper ili close down, watu tumepitia changamoto mingi sana, sababu wengine tulikuwa sasa tumeanza kusomesha watoto, wengine walikuwa wanaenda secondary. Sasa ilikuwa mpaka waanze kuhustle kutafuta mbinu vile watoto wanaweza kusoma, vile watoto wanaweza kukula. Na sasa kuanzia wakati huo mpaka saa hii,
Mkewe Monica Kiveu, mama watoto saba, anakidhi mahitaji ya familia yake kwa kufulia majirani tu na hata kusomba maji.
Ninaitwa na wenzangu kuwafulia, ninawalimia, ninawaendea hata maji ili nipate chakula yao ya kila siku. Wakati sina hiyo kazi ninakaa tu. Tena nina changamoto ya magonjwa kwa nyumba. Sasa kidogo ambayo baba anapata pia inaenda kwa magonjwa mpaka watoto wangu wanakosa kuendelea na masomo.
Hali hii imegeuka kuwa donda sugu kufanikisha masomo ya wanao wa hivi punde Austin Kiveu, licha ya kupata msaada wa ufadhili wa kaunti ya Bungoma wa kujiunga katika shule ya upili ya St Anthony's Kitale, alirejeshwa nyumbani kwa kukosa vifaa hitajika vya shule.
yenye nataka ninunuliwe kwa shule ni uniform na malazi kwa jumla, bed covers, blankets na hata viatu. Viatu hawanunui nje. Hizo zote sababu sanduku nilinunua, lakini walikuwa wameindicate mpaka hata sanduku, lakini sanduku nimenunua iko yenye imebaki is totaling to 26,000.
Tulipopeleka mtoto Jumatano shuleni, ikawa ya kwamba vitu za kununulia mtoto ndani ya shule ni pesa mingi na hatukuwa na pesa ya kununua, na ikawa turudi na mtoto nyumbani.
Ndoto ya bingwa huyu ya kuwa mhasibu huenda ikazima, wakisalia tu na matumaini ya mhisani kuingilia kati.
Hatuna mahali penye tunaweza pata kitu ingine kuongezea kwa mambo na shopping. Mahali penye tumefanya tumefikia, tumebaki bure.
Wakinisaidia ntatia bidii.
Katika kijiji cha Wekeleha, eneo bunge la Kanduyi, hali ni sawia kwa Ruth Nekesa. Baada ya kupata nafasi katika shule ya Mukumu, huenda ni kikomo cha masomo yake, kwani mamaka alichofanikisha kufikia sasa ni sanduku tu, lenyewe laonekana limechoka.
Sina uwezo wowote, huwa nauza tu ndizi.
Ni suala ambalo limepelekea baadhi ya viongozi, kando na pesa za ufadhili wa wadi na maeneo bunge, kuzamia mkondo wa changachanga ili kufanikisha elimu kwa watoto maskini. Mili Masungo ni mwakilishi wadi ya Misikhu, eneo bunge la Webuye Magharibi.
Kuna watoto wachache sana kupata hiyo pesa, na nikakuja nikakaa chini na stakeholders wa ward yangu, professionals wa ward, tukafikiria kama jamii ya watu wa Misikhu kwamba tuweze kutafuta mbinu mbadala ya kuweza kusaidia watoto ambao wanasalia.
Naibu mwenyekiti wa chama cha kutetea maslahi ya walimu nchini KNUT Aggrey Namisi ametoa wito kwa walimu wakuu kuwaruhusu wanafunzi wa kidato cha kwanza pasipo na kushurutishwa sana.
Tuende kwa village, watoto wote wenye walifanya form 1 to absorb, hata kama watafika 500 more than what is expected in your school, because next year mashule zote zitakuwa lacking form 1 intake.
Swali lililosalia ni namna serikali itafanikisha 100% ya mpito nchini, huku wazazi wengi wakiwa wameshindwa kumudu gharama ya elimu kutokana na ugumu wa maisha. Wanji Sostin, TV47, Bungoma.